Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu ambaye mnafuatilia darasa zetu mbalimbali kupitia katika chaneli yetu hii, siku ya leo kwa heshima ya taadhima tunawaleteeni barua ambayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alimwandikia sahaba wake mmoja anaitwa Abu Dujana. Nami ninakusudia barua hii basi kuitoa angalau kwa watu wachache ili waweze kwenda kuitumia tena free of charge. Hii barua si ya kusoma, hii barua ni ya kwenda kuweka katika nyumba yako. Kisa chake kilikuwaje? Sahaba huyu Abu Dujana siku moja alikuwa amelala nyumbani kwake. Alipolala usiku, alipostuka kwenye dari yake ya nyumba akaona kitu kinaning'inia, mfano kama wa mkia wa mbuzi au mkia wa pweza unaning'inia hivi. Abu Dujana akanyanyuka akataka ashike ili ajue hiki ni kitu gani. Basi ikawa kana kwamba ni mtu aliyopigwa na yani kama vile ni sawa sawa na mtu ambaye amekamata nyaya za umeme zikampiga shoti. Ndivyo alivyofanywa Abu Dujana. Hali yake ikawa si nzuri. Alipoamka asubuhi akawahi msikitini kwenda kumhadithia na kumpa habari Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumwelezea Mtume, Mtume akasema, nyumba yako kuna majini yameweka makazi katika nyumba yako. Cha kufanya, Mtume akamwagiza Saidina Ali alete wino, kidao cha wino na karatasi ili iandikwe barua, na hii barua apewe Abu Dujana aende akaiweke nyumbani kwake. Ndio maana hata wewe ukiipata hii barua basi watakiwa uende ukaiweke nyumbani kwako, si ya kusoma hii barua. Maelezo yake ni haya, nitakusomea hapa kwa uchache sana, sababu barua yenyewe ndefu kidogo. Mimi nitakusomea maelezo yake hapa kwa uchache sana. Barua imeandikwa inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Hadha kitabu min Muhammadin Rasulillah, kwamba hii ni barua inatoka kwa Muhammadi mjumbe wa Mwenyezi Mungu, min Rabbil Alamina, ambaye yeye ni mtume wa Bwana wa mlezi wa viumbe wote. Ila man talaka dara, barua hii inakwenda kwa yule ambaye aliyevamia mji, aliyevamia nyumba, ikiwa ni wachawi, ikiwa ni majini, ikiwa ni nani, lakini wale waliovamia nyumba, min al-ummar, katika wale al-ummarul baiti, bi maana yale majini yanayoishi katika nyumba zetu. Barua hii vile vile inawahusu. Wazawali, na yale majini yanayoingia na kutoka katika nyumba zetu, barua hii inawahusu. Kisha hii barua ikaandikwa ikasema, illa tariqa yatruku bikhair, isipokuwa yule ambaye atakayeingia katika hii nyumba, lakini uingiaji wake ni uingiaji wa kheri. Yani barua hii maana yake mtu wa kheri haitamdhuru, isipokuwa awe binadamu, awe jini, awe nani, atakayeingia kwa njia ya shari, basi barua hii inakwenda kumdhuru. Ndio Mtume akamwandikia sahaba yule Abu Dujana, maelezo yake ni marefu. Abu Dujana akaambiwa aende akailalie hii barua, aende akakae nayo nyumbani hii barua. Abu Dujana alipoiweka hii barua nyumbani kwake usiku huo, palikuwa na purukushani kubwa sana, kasikia ukelele mkubwa sana, na wakimtaka Abu Dujana aitoe hii barua, majini analalamika kwamba anaunguzwa na hii barua. Akaenda kumpa habari Bwana Mtume Muhammad, ndo Mtume akamwambia kaitoe, tawaua wote hao, kiacha hii barua. Abu Dujana akaenda kuitoa hii barua. Mimi na wewe vile vile katika majumba yetu tunaoishi mengine sio mazuri. Kuna nyumba leo ikifika nyakati za usiku, kuna mambo ya ajabu sana yanaonekana.
Muda mwingine unaweza ukasikia kuna watu wanazungumza, lakini hakuna anayezungumza. Muda mwingine wasikia unaitwa kabisa fulani fulani fulani, na hata muda mwingine unaweza mpaka ukaitikia kabisa, lakini hakuna anayekuita. Muda mwingine wasikia kabisa dama za mtu anatembea katika nyumba usiku, lakini hakuna, huoni nani anatembea. Muda mwingine umewawekewa watoto wako kitanda cha futi 5 kwa 6 ama 6 kwa 6, wako wawili tu, lakini kila wakati nalalamika kwamba mwenzangu ananibana, ama wanakula chakula wanashiba vizuri, baada ya muda mfupi nalalamika kwamba mimi nina njaa. Kumbe kuna viumbe mle ndani wanaishi, sisi hatuwafahamu wala hatuwaoni, lakini tunaishi nao mle ndani. Hii barua moja ya kazi yake ni kwenda kuwaangamiza na kuwaondosha kabisa wale ambao waliopo mle ndani. Nilisema hapa nitaitoa ofa kwa watu 50, atakayewahi mapema basi nitampa barua hii free of charge, lakini lazima uwe unatumia WhatsApp kwa sababu nitakutumia barua hii kwa njia ya WhatsApp na naitoa bure, wala hakuna malipo yote. Nimechukua gharama kuiandika alhamdulillah, lakini nitaitoa free of charge katika Ijumaa hii ya leo. Kwa hiyo cha kufanya wewe hapo utanitumia message yako kwa WhatsApp, bana, mimi naitaka hii barua, basi utapewa. Lakini ukiona umetuma message alafu hujajibiwa, basi watu 50 wale tayari wamefika. Tuma namba yako katika namba 0713 81 11 mwisho 46. Narudia tena 0713 81 11 mwisho 46. Utatumiwa barua hii hapo hapo inshallah. Tena popote ulipo, haijalishi uko Ulaya, haijalishi uko Asia, haijalishi uko Amerika, usije uko Arabuni, popote ulipo barua hii unaweza ukaipata, alafu utakwenda kuitoa kwenye mastationari humu. Baada ya hapo utaipiga lamination kama una vyumba vitatu, vyumba vinne, vyumba vitano, basi kila chumba weka barua hii moja, na inakaa hii sehemu yoyote, wala hakuna shida yoyote. Barua hii ni barua ambayo inakwenda kuwaumiza, inakwenda kuwaunguza wale ambao viumbe wabaya, aidha wachawi, aidha majini yale ambayo yanaishi katika majumba yetu humu, ambao mengine sio mazuri, wanakuja kuwaharibu watoto wetu hawa, wanawafanya wanakuwa wajinga. Na mwingine mtoto alikuwa na akili nzuri, lakini baada ya mfupi anaanza kuzembea shuleni. Akifika shuleni anasinzia, hasomi. Mwalimu akiwa hayupo yeye anacheza vizuri, lakini akiingia mwalimu yeye anasinzia. Inafikia hatua shuleni anakuwa hapendi. Mwanzoni alikuwa mzuri, anafanya vizuri shuleni, lakini ghafla akaja akabadilika. Kwa hiyo kuna madhara mengi sana ambayo yanatokana na viumbe hawa kuishi katika majumba yetu. Kwa hiyo unaweza kwenda kutumia njia hiyo inshallah kwa kupata hii barua ili kwenda kuwaondosha wale ambao viumbe wabaya wanaoishi katika majumba yetu haya. Kwa hiyo Ijumaa ya leo inshallah, basi kila atakayepata basi awende kwenda kuitumia biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.